Sasa ikiwa nimenunulia watoto nyumba ya 90 million hapo na hata hawakai kwa hiyo nyumba, wanazunguka zunguka tu. Hiyo nyumba inakaa wafanyikazi peke yake. House girl na house boy ndio wanakaa huko.
Sasa hata ndo ni kama nimeanza kuunderstand kwa nini Kanyari amemourn Betty Bayo for the longest time. Ni kama alikuwa anajua that amepoteza mtu mwenye tu angemulelea watoto wake vizuri, juu watoto wenyewe ni kama pia wamemshinda, na ni kama walimshinda kitambo. Kwa hizo maneno Kanyari ameongea hapo, kuna lessons mbili we kama mzazi unafaa ujifunze. Mbili tu we kama mzazi unafaa ujifunze na uzitie maanani kabisa. Ya kwanza, watoto sometimes wanaweza jiforce kuchukua laana kutoka kwako. As a parent, sometimes unaweza pata uko na watoto lakini hutaki kabisa kabisa kulaani watoto wako, lakini wao watoto wenyewe wanang'ang'ana sana kujichukulia laana. Ya pili, maneno, unaweza ongea maneno zingine lakini zi affect watoto wako kilaana because umeongea na hasira. You may seem like umeongea vizuri but umeongea na hasira. In this case, Kanyari naye ni mvumilivu sana. Mungu naye amebariki Kanyari na uvumilivu na roho kubwa. Kanyari naye ako na roho kubwa. Ako na roho kubwa na uvumilivu. Reason being, Kanyari amesumbuliwa sana na hawa watoto. Na Kanyari anapigania watoto wenyewe hawamtaki. Kanyari anapigania watoto wenyewe ni kama hawamtaki juu wanajua Kanyari ndiye mzazi atakuwa strict kama mama yao venye alikuwa. Juzi muliona tu venye Sky alikuwa anaongelesha Tash. Hadi anamuita that guy, where are you going to do what? Oh, unajipakanga, anajaribu hadi kubully Tash kwa kamera. Hati unajipakanga, dadi unajipakanga lip balm, unaniombanga lip balm zangu ujipake, ni siwe ni mwanaume. Anajaribu kubully Tash mbele ya kamera. Okay? Huyo ndo mtu mwenye Sky anataka. Reason being anajua Kanyari haezi fanyiwa vitu kama hizo. Anajua ile life yenye wanaishi na Tash, Kanyari haezi kubali kuishi life kama hiyo na mtoto wake. Ni kama sisi tunajudgingi Kanyari hapa kwa social media, but Kanyari ni kama ikifika ni parenting, yeye ni mkali sana. Ya, amefika mahali, yani ameenda to an extent of kubuyia watoto nyumba awafurahishe. But watoto wenyewe nyumba wanaitumia kama content. Mliona juzi Sky alifanya nini? She went to that house, slept there for one night, and then house tour akatupostia kwa YouTube. Ame waste 90 million to watoto wake wenye they don't even appreciate. Unaona? They don't appreciate. Kwenda pale kuchukua content and then wanarudi kwa rentals. Waende tena waanze kumbother, baba tulipie nyumba, baba tulipie school fees, baba tufanyie nini, baba tufanyie nini, na waliacha nyumba ya free. Kanyari ni kama hata amevumilia hawa watoto sana bwana. We used to judge Kanyari but no, not anymore. Amevumilia hawa watoto. You know sometimes hata kama uko na mzazi na humpendi, mwambie tu baba, sikutaki, sikupendi, than to let your father azunguke hapa na pale, hapa na pale, trying to make you happy, but roho yako ni kama ushaamua haitaifurahia kitu huyo mzee atakufanyia. Haitaifurahia. Na ndio unaonanga usiwahi tamani life ya mtu. You may tamani the life yenye Kanyari anaishi, but deep down anaumia. Ako na pesa but amani hakuna, anaumizwa na watoto wake. But wewe uko hapo na watoto wako kwa bed sitter, lakini the happiness yenye iko hapo Mungu ameiweka full happiness. On the other hand, Kanyari na 90 million mansion, watoto wanampea tu stress. Wanataka mahali ambapo kuna freedom. Hawataki kuishi na baba yao, wanataka kwa free freedom yenye hawakatiziwi, hawapimiwi and all that. Ni uchungu. Ni uchungu, hata tulikuwa tunang'ang'ana sijui Kanyari achukue watoto, sijui hataki watoto, sijui nini. Watoto wenyewe ndio bure kabisa. Na hata najiuliza, kwani Tash ana benefit nini kwa hawa watoto? Unakuwa bullied na Sky kwa kamera, anakudisrespect and you are still taking care of these kids. You are not letting them go to their real father, Tash. Una benefit nini kwa hawa watoto? Hebu tuambie. Hebu tuambie. Una benefit nini? Kwani kuna you guys, Are you thinking like me? Mimi nimeanza kufikiria ni kama hata Sky Tash kuna venye ana benefit. Sasa hata ndo ni kama nimeanza kuunderstand kwa nini Kanyari amemourn Betty Bayo for the longest time. Ni kama alikuwa anajua that amepoteza mtu mwenye tu angemulelea watoto wake vizuri, juu watoto wenyewe ni kama pia wamemshinda. Na ni kama walimshinda kitambo. So buying house was to make them happy, aone kama watamkubali. Ah, watoto wa Kanyari hata hawataki kutreat Kanyari kama baba kusema kweli. Unajua venye kuna venye mtoto anaweza treat mzazi, yes, mzazi aone yes nilizaa. Najivunia kuzaa. But watoto wa Kanyari kina Sky every time ni mahitaji. Baba shopping, baba this, baba this. Every time they want that something is when they are going to meet him. Even time walikuwa wanafanyiwa wanatufanyia house tour, they went there for shopping. Every time wanapatana na Kanyari hao watoto ni shopping wanataka. Kwani sisi kina shosho wajaribu kufunza hawa watoto morals. Hmm? You should meet your father even when you don't want anything. Kina Sky wamekosa hizo morals. You should meet your father when you don't want anything. Si eti kuongea kwa simu. Mwambie baba tumekumiss leo tunataka kukuona. We want to have a lunch or a dinner with you. We want to spend the week with you baba. Si eti oh, we are going to the mall, we are going to buy shopping, sijui we are going to do no. Hao watoto wako too much. Bwana watoto kumaintain inakaa ngumu sana. Not both of them but the girl inakaa ngumu sana. Eh, inakaa ngumu sana. Na and I'm not praying for it to happen but most of the time watu wenye ubehave hivi venye Sky ana behave. Hao watu wakipoteza huyo baba wanakuanga wale watu wanabakingi na kidonda yenye haitawahi pona for the rest of their lives. Because ile beautiful moments za father, daughter and son hawakuspend when that person was alive. When that person was alive walikuwa wanamuona kama tegemeo tu every time we want, we want, we want, we want, we want, nothing else. We want this baba, we want that, we want shopping, tunataka ni nyenye tuna wewe. Every time ni we want, we want, every time they meet, but hakuna ile ya to meet tuende oh, tuende tufanye hivi tukae kwa nyumba, tuende hata tumwagilie maua maji the whole day, tuende tushinde pamoja. Hawana hiyo, hawana. Someone should tell Sky anaumiza because it's not Dani. It's not Dani, oh. Definitely not Dani. Ni Sky. Somebody should tell Sky anaumiza Kanyari. Anaweza kuwa strong because ni mwanaume pia hataki aongee kitu itafanya mtusiwe kwa mitandao, but deep down mnaumiza huyo mzee. Mtu amejitolea kuwabuyia nyumba, mnatangatanga huko mnamuitishanga pesa ya rent for what? Si mngesema hiyo nyumba isibaiwe. Baba usitubaie nyumba hatutaki because Kanyari alikuwa amezoea kuishi Kayole. So kama hutaki mwambie tu hutaki. Eh? Mnaweza dhani Kanyari ameongea kwa uzuri akisema oh, nilibuyia watoto nyumba ya 90 million lakini wanatangatanga na huko. Kanyari is sad about that. And that sadness anaisikia ndani ya roho yake. In one way or the other ni laana. Hawa watoto wanajitafutia. Na ndio nikasema unaweza lea watoto wako vizuri lakini wanajinyakulia laana kutoka kwako by force. Hiyo yenye Kanyari amesema ati yo wanatangatanga huko niliwabuyia, hiyo ni kulia, amelia ndani ya roho yake. Hawa watoto sijui shosho angetoka US akuja afunze some morals ama nini. I don't know but wanapotea kabisa.